Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam allama al-insan ma lam ya'lam wassalatu wassalam ala man bu'itha mualliman muyassiran wa ba'd. Ndugu Muislamu, karibu katika Halaqa ya 12 ambapo leo tutaangazia hadithi ambazo zimetaja vipengele au mambo 12 ambazo Muislamu anapaswa kuvijua au kuvizingatia. Tukianza na hadithi ya mwanzo ambayo ni hadithi ya Ummu Habiba. Anasema hadithi yenyewe inazungumzia yani mtu kuwa atajengewa pepo, atajengewa nyumba peponi. Anaeleza Ummu Habiba ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kufanya haya mambo 12 Allah subhanahu wa ta'ala humjengea pepo, humjengea nyumba peponi. Nayo anasema man salla thinte ashara raqa bana Allahu lahu baitan fil janna, yote ambaye ataswali rakaa 12 kwa siku, mchana na usiku, Allah subhanahu wa ta'ala humjengea nyumba peponi. Nazo anasema ni arba'an kabla dhuhur, kisha rak'atain, raka mbili baadaha, baada dhuhuri, kisha raka mbili kabla magharibi, kisha raka mbili baada ya ishai na raka mbili kabla ya swala ya alfajiri. Hizi ni rakaa za sunnan za rawatib, ambapo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie ni wenye kuzisimamisha na wenye kuzihifadhi. Hadithi ya pili ni hadithi ya Jabir ibn Samura. Jabir ibn Samura anaeleza kwamba yeye na babake wameingia kwa Mtume alayhi salatu wasalam, ikawa Mtume anaeleza kuhusiana na dini hii kuwa itabaki ni azizi, itabaki ni tukufu. Naye ni katika akhbar ambazo ni mambo ambayo yatakuja. Mtume alayhi salatu wasalam anaeleza mambo ambayo yatatokea baadaye. Nayo anasema ya kwamba umma huu, anasema la yazalu alislam azizan ila 12 khalifan, kwamba umma huu utabaki kuwa na nguvu, yajtamiun, kumeshikamana pamoja, wenye nguvu mpaka watapohukumiwa na khalifa 12. Hadithi hii ni katika akhbar ambazo ni sadiq za kujulisha ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nayo ni ya kwamba baada ya hapo ni makhalifa 12, ambapo baada ya hapo umma wa Kiislamu uliendelea kudorora na vita, ami kuwa mwana mtoto wa ndugu yake, ndugu kuwa ndugu yake sababu ya uongozi. Nao viongozi hao 12, anasema Ibn Taymiyyah, hakadha kan fakan, anasema hivi ndio ilikuwa hadithi ya Mtume na hivi hivi ndio ilikuwa hali ilivyokuwa. Nao ni Abubakar, Umar, Uthman, Ali, kisha Muawiya na mtoto wake Yazid, kisha Abdul Malik na watoto wake wanne na Umar bin Abdul Aziz. Hao wanamaliza ni idadi ya watu 12 ambao umma huu ulipata iza wakati wa uongozi wao. Hadithi ya tatu ni hadithi ya kuhusiana na kudhulumu, kudhulumu nafsi, kudhulumu mwenzako, ambapo kuna wakati ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba kudhulumu inakuwa ni ashad. Anasema asana, mwaka, ithna ashara shahran, ni miezi 12, minha arba'atun hurum, katika hizo miezi 12 ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameumba dunia, ya kwamba nne katika hizo ni miezi ambazo ni tukufu, ambazo ina haramu wewe kudhulumu, hasatan kudhulumu nafsi yako na kudhulumu wengine. Nazo anasema katika hadithi ya Abu Bakra, anasema akataja thalathun mutawaliyat zinafuatana, ambao Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram, kisha na Rajab. Ndugu Muislamu, tuwe ni wenye kutukuza hizi miezi za Kiislamu ambazo ni tukufu. Hadithi ya nne ambayo inataja mambo 12 ni hadithi ya siku ya Jumaa. Siku ya Jumaa Allah subhanahu wa ta'ala ameumba ni siku ambayo ni kubwa na adhim. Ndani yake anasema katika hadithi ya Jabir bin Abdullah, anasema yaumul jum'a thinta ama ithnata ashara saa, ni masaa 12. Yani kuna zile masaa 12 ambapo mtu akienda mara ya kwanza huwa ni kama amechinja ngamia, mara ya pili mpaka mwisho. Kisha anasema ndani yake kuna saa haimpati Muislamu amesimama na swali isipokuwa wakati kama yule ni ya kwamba Muislamu huwa ni mwenye kujibiwa dua yake. Hadithi ya mwisho katika hadithi ambayo ni vitu 12 ambayo tunafaa tuangazie ni hadithi ya Hudhaifa ambaye alikuwa ni msiri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaeleza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema fi ummati, katika umma wangu, 12 munafiqan, kuna wanafiki 12. Wanasema hawa ni wale mababa yao, yani misingi ya wanafiki. Na anasema wanane katika hao, katika hadithi anasema hawataingia peponi qat. Kisha wanne Allah subhanahu wa ta'ala aliyojalia wakatubu, tabu, kama anasema Hudhaifa, fataba Allahu alaihim. Na hii ni changamoto kwetu sote, ni tuko na kusur. Ikiwa hawa walikuwa ni wanafiki wakati wa Mtume, lakini walipotubu Allah subhanahu wa ta'ala aliwasamehea. Na sisi hivyo hivyo, vyovyote tutafanya maasi, tutafanya madhambi, tukitubu na tukamrudia Allah subhanahu wa ta'ala, naye huwa ni mwenye kukubali toba yake, toba zetu, naye mlango wake wa tauba huwa ni maftuh mpaka kwenye halaka ya 13. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.